Asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Karibu sana kwenye channel yangu ya YouTube, na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwa nini Yesu anachelewa kurudi. Na tutakwenda kuangalia Petro wa pili 3:8-9. Nitasoma. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu, na miaka elfu ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Kwa neno la Mungu liko wazi kabisa kwa nini Yesu anachelewa kurudi. Yesu anachelewa kurudi kwa sababu hapendi hata mmoja apotee. Yesu anachelewa kurudi kwa sababu hapendi hata mmoja aende jehanamu. Yesu anakawia kurudi kwa sababu kuna watu wengi bado hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yesu anakawia kurudi kwa sababu kuna watu wengi ambao hawajakutana na neema ya wokovu. Ni kweli maneno ya watu wengi wanasema kwamba Yesu alisema atarudi, mbona harudi? Harudi kwa sababu anakupenda. Harudi kwa sababu anakuona wewe ni wa thamani. Harudi kwa sababu anakuona wewe bado hujafanya maamuzi ya kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa bado anakusubiri, bado anakupa nafasi nyingine ili uweze kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumbuka kwamba wewe ni wa thamani mno mbele za Mungu. Na jehanamu haikuandaliwa kwa ajili yako, haikuandaliwa kwa ajili yako wewe. Jehanamu ni kwa ajili ya shetani pamoja na malaika zake. Kwa hiyo Yesu kila akijaribu kuangalia, anajua, anaona watu wengi bado wako gizani. Watu wengi bado hawajamwamini. Watu wengi bado hawajampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa anaendelea kuwapa nafasi nyingine ili wapate kuokoka. Anaendelea kuvuta subira ili hao wote ambao hawajaokoka wapate kuokoka. Anakusubiri wewe. Anakusubiri wewe kijana, anakusubiri wewe binti, anakusubiri wewe mama, anakusubiri wewe baba. Kwa sababu hataki upotee, hataki uende jehanamu. Jehanamu ipo na mbingu ipo. Lakini Mungu hataki mtu yoyote aende jehanamu. Na ndio maana anakawia kurudi. Na ndio maana Yesu anachelewa kurudi. Kwa sababu watu wengi bado hawajampokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa sababu watu wengi hawajaokoka. Hawajaokoka. Watu wengi wameendelea tu kushikilia dini, na Yesu hakuleta dini, Yesu alileta wokovu. Hata kabla ya kuja Yesu dini zilishakuwepo. Na kama hizo dini zingekuwa na uwezo wa kuwasaidia watu, basi Yesu alikuwa haina sababu ya kuja. Lakini Yesu alikuja kwa sababu alikuja kwa ajili ya kuleta wokovu. Alikuja kwa ajili ya kurejesha sisi ambao tulikuwa tumepotea. Wote tulikuwa tumepotea, lakini alikuja kuturejesha kwake. Lakini hatua kuturejesha kwake automatic tunahitaji sisi tumkubali, tunahitaji kumwamini na kumkiri yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kumbuka hata kipindi cha Nuhu, safina ilijengwa kwa muda usiopungua miaka 100. Kwa muda huo wote Mungu alikuwa anamsubiri mwanadamu ili aweze kufanya maamuzi ya kutubu. Alikuwa anamsubiri mwanadamu ili atubu. Na Nuhu ambaye alikuwa ni mtu mwenye haki, alikuwa anamwambia yale ambayo Mungu alikuwa anamwambia. Biblia inasema kwamba alikuwa ni mjumbe wa haki. Na Kiingereza ikasema preacher of righteousness, mjumbe wa haki. Kwa alikuwa anawaambia jamani, baada ya siku kadhaa Mungu kutakuwepo na gharika, kutakuwepo na gharika. Alikuwa anawaambia kile ambacho Mungu anataka kwao. Lakini kwa muda wa miaka hiyo 100 hakuna aliyemwamini, hakuna aliyetubu. Na hatimaye gharika likaja ghafla, wote wakaangamia, wote wakapotea, wote wakapotea, wote wakapotea. Hicho kipindi kinafanana na kipindi cha sasa ambapo watumishi wengi wanahubiri habari njema za Yesu Kristo. Watumishi wengi wanahubiri Injili, lakini watu hawataki kutubu. Lakini watu hawataki kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yesu anakusubiri wewe. Anakusubiri ufanye maamuzi ya dhati. Anakusubiri wewe ili uweze kuokoka. Anakusubiri wewe. Hachelewi kurudi. Anachelewa kurudi kwa sababu yako wewe. Anachelewa kurudi kwa sababu yako wewe ambaye hujatubu. Anachelewa kurudi kwa sababu ya wewe ambaye hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Subiri. Huyu Mungu ni mwingi wa huruma. Huyu Mungu anakupenda. Huyu Mungu ni Mungu ambaye anatujali. Hataki tupotee. Anatupenda upeo, anakupenda upeo. Na kumbuka ya kwamba wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Unachotakiwa kufanya ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi ya kale yote yatapita na kila kitu kitakuwa kipya. Mkimbilie Yesu. Mkimbilie Yesu. Hii dunia inapita pamoja na vitu vyote vilivyomo. Hii dunia inapita pamoja na vitu vyote vilivyomo. Maisha yetu hayana maana bila Yesu. Maisha yetu hayana maana bila Yesu. Unachotakiwa ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unachotakiwa ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama uko tayari kuokoka, unaweza ukanifuatisha maneno haya kwamba Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua katika wafu. Naamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na ndani ya jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Hongera. Kama umefuatisha maneno haya, wewe umekwisha okoka, umekuwa kiumbe kipya. Nenda makanisa yanayofundisha habari ya wokovu ili uweze kukua na kusonga mbele. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Na ili uweze kuendelea kusikia mafundisho ambayo yanakuwa posted kwenye channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, usisahau kushare na watu wengine. Na kila unaposhare basi unahubiri Injili. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.